Fursa hii kuwaomba wazazi na walezi, hakikisheni mnalinda haki za watoto, hakikisheni mnasimamia maadili ya watoto kuanzia nyumbani. Mtoto anaangaliwa kuanzia nyumbani. Anapotoka nyumbani, anatoka nje ni kitu kingine. Tabia ya mtoto inapokuwa haisimamiwi huku ndani, hata nje itakuwa ni ngumu. Sana sana nje kule sasa ndio tutakuta tunakutana na watu wanabaka, watu wanakaba watu, watu wanapiga watu, wanafanya matukio mbalimbali katika jamii zetu. Na sisi tunatamani tuwe na taifa lenye vijana baadaye waadilifu. Si ndio jamani? Tupate viongozi, tupate watu mashuhuri, tupate wafanyabiashara wazuri ambao watalisogeza taifa letu mbele na kuweza kusogeza uchumi wa nchi yetu mbele.
Tumetoa vyandarua 10 10 na tumetoa mchele kilo 20 20 na kilo 40 na tumetoa maharage kilo 20 kwenye kila kituo. Hasa lengo kubwa la kutaka kufanya hii sherehe tofauti na miaka mingine ni kuona ni bora tukaenda kwa walengwa zaidi waliopata matatizo kuliko kwenda kwenye uwanja ambao wanaweza kuhudhuriwa na watu wengine ambao hawajapata matatizo. Kwa hiyo tunaona hii inaweza kaleta mabadiliko chanya au athari chanya kwa watu kuona wale wenye mahitaji maalum tunawajali wakiwa katika maeneo yao badala ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo ndio sababu ya msingi ambayo imetufanya sisi mwaka huu tuadhimishe tofauti na miaka mingine ambayo tumezoea kufanya hivi. Lakini sambamba na hilo bado tunaendelea kutoa elimu ya malezi ya watoto kupita kwenye taasisi zote za kidini, kupita kwenye taasisi zote za kiserikali na kwenye mitaa yote na kwenye kata, bado tunazunguka kutoa hiyo elimu ya juu ya ustawi wa mtoto, hususan sasa mnajua kabisa dunia imeharibika, kuna ubakaji, kuna walawiti na mambo mengine ambayo watoto wanafanyiwa ukatili wa kijinsia kwa ujumla.
Tunashukuru sana kwa kutambua haki za mtoto katika kituo chetu na katika vituo vyote ambavyo mnavitembelea. Ni kweli kabisa hawa watoto tulioko nao wana vitu vingi, wanahitaji, yani ni watoto kama watoto wengine, na haki zao za msingi zinatakiwa zitolewe kama watoto wengine waliozaliwa na wazazi wote wawili au watoto waliolelewa na wazazi wote wawili.
Haina maana watoto hawa hawafahamu wako wapi, wanafahamu. Kwa hiyo wakiona jamii haitikii kuja kwao, basi wanahisi kwamba jamii imetutenga. Kwa hiyo tusipokuja hivi, tutajenga taifa la watu wenye roho mbaya na roho ngumu, kwa sababu watakuwa wanaona sipotezi chochote. Lakini mnapokuja kuwathamini kwa hichi kidogo, wao wanaamini kuwa hawa ndio jamaa zetu, hawa ni ndugu zenu. Kwa hiyo kuja kwenu wachache, mmewakilisha mamilioni ya Watanzania leo hii. Kwa hiyo kuja hivi unaweza ukahisi ni jambo dogo, lakini lina athari kwa moyo wa mwanadamu. Jambo la kutoa na kupokea ni jambo ambalo kibinadamu lina athari kuliko jambo jingine lolote.